Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Bado ni tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2025 kabisa, jioni ya leo tukiwa ni Jumatatu. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Channel inaitwa ni Muteba TV. Cha kufanya endelea kusabone kabisa, kwa sababu ukisabone utakuwa unapata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Ukishabonyeza tu hiyo alama nyekundu, tukipandisha tu habari hapa moja kwa moja unazipata moja kwa moja. Unasikia tu ma message inaingia tu, Muteba TV amepandisha habari. Au subscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utakuwa unapata habari zaidi kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Leo tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, ambapo ni bado Jumatatu asubuhi jioni ya leo. Taarifa zetu za habari, anayekuandalia taarifa za habari katika siku ya leo naitwa ni Muteba. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muhtasari wa habari. Kamanyola, maeneo moja panapojulikana kama vile Katogota, Rutembe, Katogota, maeneo yale vita kali imeripotiwa kuanzia mida za asubuhi mpaka tunavyoongea na nyinyi hapa, mapambano makali sana yanaripotiwa maeneo yale. Hali ni tete sana maeneo yale, karibu na mto wa Ruvimvi. Ya tunajitahidi kidogo kuprononce mto wa Ruvimvi maeneo yale. M23 walitaka kwenda kupiga maeneo yale, wamevuka, walitaka kuvuka mto wa Ruvimvi ili wapige maeneo za Katogota na maeneo kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Rutembe, maeneo yale. Habari tutakuja kurejea, utasikia sasa habari ambazo zimetembea maeneo yale. Moto ambao umetembea maeneo yale ni moto ambao haujawahi kusikia tangu vita ianze. Hebu tutakuja kurejea kwenye habari hizo. Channel ni Muteba TV. Tuendelea na muhtasari wa habari kutoka chaneli yako bora sana ya Muteba TV. Kamituga, maeneo kunapojulikana kama vile Luguswa, maeneo hayo teritware ya Mwenga, watu 7 wamefariki dunia kwenye migodi baada ya kukosa hewa. Wamefariki maeneo yale kabisa, hali ilikuwa ni ngumu. Motere ambayo ilikuwa inapeleka hewa chini ya udongo kule kwa kuchimba dhahabu kama sijakosea, basi iliweza kushindwa kupeleka hewa na watu 7 wameweza kufariki maeneo yale. Karibu sasa kwenye taarifa zetu za habari kutoka chaneli yako bora ya Muteba TV. Tunaanzia habari zetu samani, tunaanzia habari zetu maeneo mbalimbali kama vile Kamituga pale ambapo watu wameweza kufariki kwenye migodi, walikuwa wanachimba dhahabu maeneo yale, wamefariki kwa kukosa hali ya hewa au hewa ilikuwa haipatikani maeneo ambapo walikuwa, generator au motera ambayo ilikuwa inawapelekea hewa, nafikiri ni chini ya udongo huko, ilikataa kupeleka hewa, kwa hiyo wameweza kufariki, lakini wamefanikiwa kabisa, serikali imeweza kufanikiwa kuwatoa watu hao na kwa sasa wapo nje. Hatuwezi tukaweka picha zao hapa kwa sababu unajua picha za maiti haziruhusiwi kupanda kwenye mitandao yetu ya YouTube kwa sababu unaweza kupata shida kubwa zaidi ukaribisha kila kitu. Kwa cha maana ni sauti ambayo tutakwenda kukuwekea hapa ili uweze kujua kila ambacho kinachoendelea maeneo yale. Wameweza kutolewa, lakini pia wakurugenzi wameweza kutoa habari hizo na kusema kwamba wakongomani wanakufa kwa njia zote, kitu ambacho hakifurahishi. Wanakufa kupitia vita, wanakufa kupitia mateso tu mbalimbali, yani wanakufa tu sana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tungekuwekea video hii hapa lakini hatuwezi kuweka kwa sababu ina maiti. Lakini wale ambao wako kwenye group, na kama unataka kujiunga kwenye group yetu, ingia tu hapo kwenye maneno hapo, kwenye maneno pale chini pale kuna nafasi tumeweka link ya group letu, group letu la WhatsApp. Unaweza kaingia hapo ukabonyeza hiyo linki, basi itakupeleka moja kwa moja kabisa kwenye group letu la WhatsApp. Pia itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini taarifa za habari zetu zinaendelea tu, tutakuja kugusa habari za Katogota, kile ambacho kinachoendelea pale. Nafikiri kila mmoja anatamani kusikia, nakwambia vuka kwanza vya pale Katogota mbio mbio, twende kwanza Kamanyola, lakini vyote ni vya maana, lazima tukupe taarifa. Unaweza kutafuta kwa namba zifuatazo kabisa, zifuatazo: alama ya kujumulisha 1 85988.
No, tunaweza tuanze tena hizi namba jamani, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Alama kujumulisha 18593388406. Hizo ndio namba za ofisi. Unaweza kutupigia au ukatutumia ujumbe. Ujumbe ndio vizuri sana kwa sababu ukishatupigia ni vigumu sana kupokea simu kwa sababu tutakuwa kwenye kazi mbalimbali zinazopatikana kwenye channel yako bora sana ya Muteba TV. Tuendelee na taarifa zetu za habari. Hali ya usalama inazidi kukosekana maeneo mengi sana ikiwemo Goma pamoja na Bukavu. Kila ambacho kinachoendelea, raia wanazidi kuteseka kabisa kwa kukosa chakula, njaa ni nyingi sana kwenye maeneo zile zote. Nafikiri wanaotufuatilia maeneo yale wanaelewa kila ambacho kinachoendelea, wanaelewa kabisa wakina mama wanakosa chakula na vijana wakihangaika namna gani ya kupata hata pesa, lakini hali ni ngumu. Lakini msijali, serikali itakuja tu na wazalendo wapo kwenye mapambano ili waje wawape, waje wakomboe tu. Lazima ndo pirika pirika ambayo ipo kila siku ili wagomboe watu maeneo yale. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka chaneli yako ya Muteba TV. Katogota, hali ni hatari sana kwenye kijiji kinachojulikana kama vile Rutembe. Rutembe jamani, kama nimepronounce bien okay, nitakuwa nimepatia. Juu kuna watu wanakujaka wanaandika, anakosa kufuatilia taarifa ya habari, akwambia sio Rutembe ni hivi. Fuatilia kwanza taarifa ya habari ili sasa uje kukosoa. Watu wanaandika wanaogota tu makosa pale. Kwa hiyo maeneo yale kwenye mto unaojulikana kama vile Ruvimvi, maeneo yale M23 waliweza kutoka maeneo za Kamanyola na kwenda maeneo za Katogota. Kwa hiyo vita ipo Kamanyola kifupi. Kwa sababu hiki kijiji cha Katogota na hapa kote ni kama tu fasi moja. M23 ndo walikwenda kuvamia wazalendo maeneo kwenye front zao. Hatujasema kwamba wazalendo walienda kuvamia. Hapana. Sasa wao ndo walitoka pale Kamanyola na kwenda kuvamia maeneo yale kwa sababu wazalendo walikuwa wanakuja tu. Sasa kilichowakuta maeneo yale baada ya kwenda kuchokoza vikosi vya CNPSC, vikosi vya mzee Yakutumba, ni hatari. Nawaambiaga kila mara kwamba kuna vikosi ambavyo havipo vya kutania. Watania vikosi vingine vyote, lakini vikosi vya CNPSC na vikosi vingine vyote vya wazalendo ambavyo wako kwenye front. Tuna wazalendo wengi, wengine wako huko Manyangezi, wengine wako wanazunguka maeneo yote. Sasa wameenda kuchokoza vikosi vibaya sana. Moto umewaka. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, moto umewaka maeneo yale, hali ni mbaya mno kwa vikosi vya M23. Wanajiuliza kenye kilichowatuma kwenda kuchokoza vikosi vya CNPSC vya wazalendo ni kitu gani? Ndugu msikilizaji, mapambano yameendelea. Tunavyoongea na nyinyi hapa, wakati walikwenda pale Katogota, wakaenda wakaanza kupiga masasi yao, lengo lao wafanye nini? Wapasue njia sasa waanze kuendelea Uvira. Wanajipa moyo kabisa kwamba wakipiga pale kwenye vile vilima vyote wataanza kupata njia kwenda Uvira. Nani alikudanganya? Uvira haingiliki ndugu zanguni, kwa sababu tumeshajua siri zenu na kwamba Uvira haingiliki kwa sababu mnatamani sana Uvira ili Kalemie, kwa sababu Uvira ikianguka tu ujue ni Kalemie, kwa sababu Tanganyika pale bato zao za majambazi zitakuwa zinaendelea tu, wanaendelea wanasonga mbele, wanaingia Makalemi wanavyotaka. Kwa hiyo pale flow ipo kubwa, hamwezi mkapata. Kwanza hivi tunavyoongea na nyinyi, nyinyi ndio mtapata problem, na Kamanyola itakamatwa leo. Kamanyola lazima wazalendo wataikamata leo, na kama sio leo, kwa sababu hawarudi tena nyuma, lazima wanaendelea sana na mapambano mbele. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunakuambia M23 wanavuka mto Ruzizi kwa miguu, kwa kuogelea, wengine wanakufa kwenye maji, kwa sababu unajua maeneo yale ni karibu sana kama mipaka, yani wanataka wavuke. Unajua Kamanyola ni kama mipaka, ukitoka Kamanyola unaingia maeneo sasa mengine za Uvira, sasa maeneo za Wafulero na maeneo za huko. Kamanyola ni maeneo kama vile kwenye mipaka ya wilaya ya Uvira huko na huko Makamanyola. Sasa ni mipaka kabisa maeneo yale. Sasa ndio wameenda kutaka sasa kuingia kwenye region kwenye wilaya hiyo. Ni kama mambo akawa magumu sana. Wamepigwa, wengine wanavuka M23 wako navuka Ruzizi huko kwenye, wanakimbia Rwanda kule. Wanapigwa maeneo yale vibaya sana. Tunawaambiaga kila siku kwamba channel ya Muteba TV sisi tunakupa mambo mapya, na tunavyoongea na nyinyi hapa hali ni ngumu, mapambano ni makali. M23 wanakimbia kwenye uwanja wa vita kwa sababu vikosi wenyewe walienda kuchokoza, sio vikosi vya mchezo. Wewe nafikiri kutoka hapo kwamba Kwenye mto wa Ruvimvi kwa ile daraja kwamba unaweza kuvuka tu kienyeji kienyeji pale. Pale kuna ulinzi mkali sana ambao hauwezi ukavuka kiolela. Hauwezi kuvuka kiolela. Kwa hiyo sasa tunavyoongea na nyinyi hapa, watu wa Kamanyola sasa, wa Kamanyola Centre wanaanza kusikia risasi sasa. Kwa sababu wakati wa hawa M23 walienda, walianza kupiga masasi, yanaanza kusikika kabisa mbali. Yaani walikuwa wanaanza kusukuma wazalendo nyuma. Sasa wazalendo wanarudi kwa moto mubaya sana, wanaanza kusikia risasi inaanza kusikika kwenye maeneo za Kamanyola Centre. Manake wazalendo wametomboka vibaya, yani wamewasukuma. Tunavyoongea hapa, pigeni masimu. Kwa sababu watu wengine wanaubishi sana. Oh, ni hivi na hivi unasemeaga sana wazalendo. Channel ni wazalendo. Sasa mnategemea tutangazie nani au tuseme nini? Channel ni ya wazalendo na itakwambia kila ambacho kinachoendelea maeneo za wazalendo. Usitegemee kwamba itakwambia maeneo mengine kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo kinachoendelea, pigeni masimu Kamanyola wawaambie kila ambacho kinachoendelea. M23 mupo, mbolea zinaanza sasa. Msemo wa mbolea umerudi kwa sababu ni muda mrefu uwanja wa vita ulikuwa umetulia. Sasa hivi msemo wa mbolea tayari umeanza. Msemo wa mbolea umeanza kabisa kusikika. Mbolea zimeongezeka maeneo yale kabisa, hali ambayo ni hatari. Vita inasogelea sasa kwenye Kamanyola Centre, ndo kwenye vita inaanza kusogelea. Wazalendo, mtoto wa risasi unaanza kusikika sasa maeneo za Kamanyola. Yaani wanaanza kurudisha M23 nyuma, huku maiti mambolea zikiongezeka maeneo za Kamanyola. Tunawaambiaga kila mara kwamba kila kinachoendelea kwenye uwanja wa vita tutakuwa tunakwambia. Channel Muteba TV kwenye uchambuzi wetu na kwenye taarifa zetu za habari ni hatari. Watu wengi wametupigia masimu, Muteba TV tuambie habari za Kamanyola. Ndugu zanguni, tunafanya nguvu ili mpate habari zote zinazopatikana popote. Sisi hatulali kwa sababu ya DRC, hatulali kwa sababu ya raia, hatulali kwa sababu ya watu wote wanaotegemea channel ya Muteba TV. Cha kufanya, endelea kusabone tu. Ukizidi kusabone hapa kupitia channel ya Muteba TV, utakuwa unapata habari nyingi sana na kushare. Unajua unaposikia habari, ukisikia inakufurahisha na unataka kila mkongomani ajue habari hizi, inatakiwa na wewe unakuwa una share. Yaani unakuwa una share hizo habari zinaenda kwa watu wengine, unakuwa una share na wewe zinaenda. Hapo ndo inakuwa raha zaidi, kwa sababu watu wengi watakuwa wanapata habari kutoka hapa channel ya Muteba TV. Unajua channel yetu ya Muteba TV inashushaka ndo pressure ya watu. Kama una ugonjwa wa pressure kuhusu vita ya DRC, njoo sikiliza channel ya Muteba TV. Hii inaitwa ni tiba ya pressure, tiba ya magonjwa yote ambayo unayojua yanayokamata watu kwa kupitia vita ya DRC. Kwa hiyo hapa ukisikia, yani ukishaingia tu hapa kwenye channel ya Muteba TV utasikia habari moto moto, pressure zitaisha kwa sababu tunakupa habari ya uhakika. Achana na machannel za kitusi ambazo ni za M23 zinatangaza habari za uongo. Utasikia baadaye watakuja kutangaza hapa eti M23 walipiga sana wazalendo bwana. Walipiga kweli. Alafu isitoshe watakuwa wanachukua wanafanya mamontage maiti za miaka iliyopita ya depuis M23 ya 2012 kule, watakuja kuleta sasa hapa, angalia gisi wazalendo wamekufa. Vitu vya uongo sana, kama walivyotangaza habari zingine hapa kwamba FARDC walikufa batalion nzima. Ndivyo wanavyodanganyaga. Kwa kama unataka kujua habari zaidi, njoo kwenye channel ya Muteba TV, endelea kusabone tu. Hata kama unatangalia kwenye TV, unaona kwenye TV hasa watu ambao wanaishi nchi za Ulaya hawatufuatilii sana kwenye masimu, wengi wao unakuta ametulia kwenye TV yake, juu TV za mingi za Ulaya ziko na ma YouTube. Unaingia pale sasa utakuwa unakosa habari. Unapoingia kuna nafasi ya kusabone, yani unasabone kwanza kwa telefone yako, kama umeunganisha telefone na TV. Nafikiri watu ambao wanaishi Mabulaya wanatuelewa. Unataka unasabone kwanza ili unapata habari hapo hapo kwenye TV. Na kwenye TV kuna nafasi ya kusabone. Kuna sabone mambo yanakuwa vizuri, unakuwa unapata habari zaidi kupitia channel yako bora Muteba TV. Ndugu msikilizaji, tunavyoongea hapa habari zingine tutakuja kukupa sasa za uhakika na moto moto kutoka pale Kamanyola. Hali ni ngumu sana kwa upande wa M23, yani mpaka wanajiuliza tumeenda kuchokozea wazalendo nini? Lakini sio hivyo tu, njia zote zimefungwa, njia zote bandarini pale Tanganyika, yani Tanganyika pale maeneo za Uvira, kila kinachoendelea kuna ulinzi mkali sana, kwa sababu tunaona hawa wa jamaa upande wa Burundi kuna ulinzi, upande wa Kongo kuna ulinzi. Hakuna Hakuna meli ya kutoka hapo Uvira kwenda kama ndo unategemea wewe M23 kwamba utakuwa unapanda meli hapo mnajipeleka Makalemi Mabaraka ovyo ovyo, hakuna njia, control iko mingi sana. Wakiona pua mrefu wewe hauna bahati. Kwa kile ambacho kinachoendelea maeneo yale, ulinzi ni mkali sana na vita bado inasonga mbele, hatari sana maeneo zile za Kamanyola. Unaweza kutuandikia maoni yako kupitia namba hizo ambazo zinapita kwenye screen yako, kama vile channel ya Muteba TV tutakujibia maoni yako, lakini pia ujiunge na group letu la WhatsApp. Finya tu hapo kwenye hayo maneno hapo chini hapo utaona tu tumekuwekea link ya WhatsApp. Ukifinya tu pale unajiunga kwenye WhatsApp yetu moja kwa moja kwenye group. Lakini ukiwa ni adui tutakujua tu. Tutakujua, njoo upate vinono na mambo mengi yanayopatikana kwenye uwanja wa vita. Watu wa Kamanyola mnatuambiaje? Habari ni tete sana maeneo za Kamanyola. Kwa kifupi ni kwamba Kamanyola hali ni tete. Wazalendo wanaupiga mwingi, M23 wanakimbia, wengine wanakimbia Rwanda, wengine wanakimbia huko kwenye mto Ruzizi hawajui kuogelea, wengine wanakufia mle, wengine wanakimbia vita kwa sababu wameenda kuchokoza wazalendo. Na hivi Kamanyola muda sio mrefu wazalendo lazima waingie kwa sababu walikuwa na muda mrefu hawajaingia maeneo yale. Tumepata maswali mengi sana, kwa nini wanajeshi kutoka Burundi hawapambani? Ndio maswali ambayo tumeyapata mengi, tutakuja kujibia sasa hivi. Wanapambana kwa njia gani? Watu wanatuuliza mbona wako pale hatuoni jinsi walivyokuwa wanafanya kazi mbele, tukague. Na lazima watu wanakagua, wanaangalia anayeongoza kikosi cha wanajeshi wa Burundi ni nani, kwa sababu Burundi na, unajua Burundi na kwenyewe kuna makabila mbili, kuna Wahutu na Watusi. Hao Watusi ni kutoka Rwanda. Wote wanatoka ni Rwanda. Kwa hiyo kile ambacho kinachoendelea, na tunakagua hao wanajeshi ambao wako pale, wako wanafunga, wako wanasaidiana na wazalendo. Tuangalie kama mkurugenzi wao kwamba inawezekana yeye ni Mtusi, kwa sababu kwa nini walikuwa wanazuia wazalendo na hatuoni kama mnapambana. Yaani wao pamoja na serikali ya DRC wametulia tu kwenye mafro, mnakula tu hela, mnakula tu pesa, kitu ambacho hakipo. Kama mwezi vita, raia wanasema rudieni Burundi, kwa sababu unajua Uvira ikikamatwa tu unajua na Burundi inakuwa kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kwamba wao walitangaza ma CCLF. Sasa hiyo CCLF zao ziko wapi? Mbona wameenda kuvamia wazalendo kwenye fasi zao? Yaani wanataka kuchokoza moto, wajue kwamba je, wazalendo wametoka? Yaani tabia zao ni kwenda kuchokoza tu moto tu, tuone kama front za wazalendo wapo au wao wamerudi nyuma. Sasa wao wapo, wapo vizuri na wanatulia, na hatutawapa tena muda, kwa sababu hawa wa M23 AFC M23 wanakuwa na tabia mbaya mno ambayo inayoendelea. Yaani wao wanapendaga CCLF, alafu baadaye wajiandae waanze kuchokoza M23, waanze kuchokoza wazalendo na wanajeshi wengine. Channel ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment na share kwa watu wengine. Tutafute kwa namba hizo ambazo zinapita kwenye screen yako. Tukutane tena panapo majaliwa. Ciao.